Sasa hivi jeshi la polisi tunaendelea kushirikiana vizuri na jamii, na jamii imeitikia sana. Jamii inatoa taarifa, jamii inashiriki kukamata, lakini jamii pia inajitokeza kutoa ushahidi pale inapotakiwa. Kwa hiyo mtu atakayefanya ukatili asifikiri kwamba yuko salama. Jeshi la polisi liko nyuma yake. Nitoe wito tu kwa jamii kwamba watoto hawa wanastahili kupewa haki mbalimbali, haki ya kupata elimu, haki ya kukua, malezi, haki ya upendo, lakini kutofanyiwa vitendo vya ukatili. Tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine, ripoti zinaonyesha watoto wamekuwa ndio wahanga wakubwa wa masuala ya ukatili, kulawiti, ubakaji, kutupwa kama hivyo, lakini wengine wanachomwa mpaka moto. Mtoto ameiba shilingi 200, 100, lakini mzazi anakuwa mkali mpaka anamchoma moto. Kwa hiyo ni wito wangu tu kwamba vitendo hivi viachwe, kwa sababu tunaofanya ni watu wazima ambao tunajitambua, ili watoto nao wapewe nafasi ya kukua na kufikia nafasi yao ya kuchukua mchango wao, kutoa mchango wao kwenye nchi yetu.
Madarasa hapa ni ya kumalizia, hatuna gate, tumejitahidi kujenga ukuta, ukuta haujakamilika bado kama tofali tatu, lakini tuna changamoto chache. Jengo letu pia ukiona tunaishi sio kwamba limeisha, kuna vile vyoo vya ndani havijakamilika, lakini hata pia choo cha nje tulichokitumia hakijakamilika, lakini tunajua kadri mtakavyoondoka hapa nyie wenyewe mtaendelea kututangaza kwamba jamani, kuna kituo kiko mahali fulani hivi na hivi, sababu huku ni ndani ndani. Sisi hatuna changamoto nyingi zaidi ya hizo, tunajua hayo mengine madogo madogo Bwana anafanya.
Kwa siku ya leo tumeenjoy sana na jeshi la polisi kwa upendo wao, wamekuja kututembelea na kushiriki nasi chakula cha pamoja. Tunawashukuru sana na tumeomba mageti kwa ajili ya usalama wetu sisi wote watoto. Tunawashukuru sana na tunawapenda. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Nashukuru sana kwa wageni kuja kutembelea siku ya leo. Polisi, Mungu awabariki kwa pale mchotoa, Mungu awaongezee. Pia msiishie hapa hapa, mwende na vituo vingine, mfanye kama upendo.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.